Naam, salamu Tanzania, salamu dunia kwa ujumla wake, ni kukaribisha katika Kipyenga cha Mwisho. Mtazamaji popote pale ambapo unaangalia Azam Sports 2, iwe ni katika kingamuzi chako cha Azam TV ama kwenye app ile Azam app, nikwambie karibu sana. Mimi naitwa Musa Kawambwa na leo tumekuandalia mambo mengi sana ndani ya Kipyenga cha Mwisho. Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara imekuwa na matukio mengi sana. Tutazunguka kwenye viwanja mbalimbali, iwe ni kule mkoani Mwanza, iwe ni mkoani Mara na mpaka hapa jijini Dar es Salaam. Siko peke yangu hapa, nipo na ambaye namkaribia sasa hivi, maana mwanafunzi nimeanza kuwa na degree, nimeingia masters na karibia kupata PhD. Osman Kazi si mwingine. Karibu sana Mwalimu Osman Kazi ndani ya Kipyenga cha Mwisho. Ni wajibu wangu kukaribisha hata kama ni mwenyeji humu ndani.
Yeah, obviously. Inafika sehemu mwanafunzi unakuwa mwenyeji wa mwalimu. Yeah, hiyo ni jambo la kawaida kabisa. Kwa hiyo yeah, bila shaka.
Na mwalimu anaweza kufundishwa na mwanafunzi.
Bila shaka. Mimi hiyo nakubaliana nayo kutokana na mawaidha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliwahi kupata mawaidha kutoka kwa binti yake. Sasa kama baba anapata mawaidha kutoka kwa binti, itakuja kwa mwanafunzi kwa mwalimu Sheikh.
Uko vizuri lakini.
Alhamdulillah, tuko salama, tuko salama sana.
Okay. Sawa. Basi Osman Kazi huyo anakuambia kwamba yuko salama, natumai naye pia ambao unatazama hapa upo salama. Nikukumbushe tu tunaelekea katika wiki ya El Clasico Oktoba 28 hapale katika uwanja wa Mbagala Zakhem. Kuna mambo mengi sana yatakuwa yanafanyika. Tuanze na tukio la kwanza ambapo kwenye tukio la leo ilikuwa ni mechi kati ya KMC dhidi ya Biashara ya Mara ama Biashara United. Kulitokea nini? Nini ambacho kilifanyika? Mchezaji huyu alifanya nini? Kwa nini mwamuzi hakuamua? Sisi ndo kazi yetu hapa kuweza kupekua moja baada ya nyingine. Kazi hii ilikuwa ni Biashara dhidi ya KMC.
Ndio, ndio, ndio.
Yes, nimesema KMC dhidi ya Biashara, ilikuwa ni Biashara dhidi ya KMC kule mkoani Mara.
Sawa sawa.
Ilikuwaje mpaka goli hili likaweza kukataliwa?
Ili goli lifungwe na likubalike, hapatakiwi kuwepo na uvunjifu wa sheria aina yoyote.
Ndio.
Unafahamu hiyo ipo kwenye sheria namba 10, au sivyo?
Aina yoyote.
Kusiwepo na uvunjifu wa sheria wa aina yoyote.
Nilimsukuma kidogo tu kajilegeza.
Ndio umemsukuma kidogo, ndio umemsukuma, au sivyo? Ndio vitu hivyo. Kwa hiyo haitakiwi hata hiyo kidogo iwepo. Hapa Musa, tazama hii tukio. Mpira ulipokuwa umekuja kwa goalkeeper. Hapa goalkeeper anaonekana ameshaumiliki mpira, au sivyo? Ameshaumiliki huo mpira. Uko kwenye himaya yake.
Kwenye himaya yake.
It means he is possessing the ball. Yani anaumiliki yeye mpira.
Ndio.
Mchezaji wa KMC alikuwa naye anaufuata huo mpira.
KMC.
Sasa kwenye kufuata spidi yake, sisemi alicheza foul kwa kukusudia, kutokana na spidi yake, angalia kinachotokea, anamgonga goalkeeper.
Ndio.
Baada ya kumgonga goalkeeper, goalkeeper anapoteza possession ya huo mpira. Unaona hapa jinsi kawakamata vizuri, forward kaenda kamvaa yeah,
Header. Akimaanisha kwamba kama ungemponyoka huu, mimi nilikuwa naweka kamba hii.
kidogo tu. Unaona hiyo hapo, ameukamata hapo, lakini kichwa cha forward unamgonga goalkeeper, anapoteza, mwenzake anakuja anaucheza ule mpira, anafunga goli. Kwa hiyo katika ufungaji wa goli, katika process ya kufunga goli, kuna foul ilifanyika.
Ya kufunga goli. Na refari aliweza kuiona
Aliona hiyo foul
akahukumu.
akahukumu. Kwa hiyo ilikuwa sahihi kabisa goli
Na unaangalia, unajua ukitaka kujua saa nyingine mwamuzi amepatia, angalia reaction ya wachezaji wale wa KMC.
husika. Yes.
Mfano kwenye hili tukio wachezaji wa KMC hawakulalamika hata kidogo, wamenyanyuka.
Yeah.
Yule mshambuliaji ambaye aliona amefanya makosa, amewaambia wenzake twendeni, hakuna tatizo hapa, kweli nimefanya makosa.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Na ukiwa na wachezaji ambao at least ambao wanaelewa sheria inasaidia. Mwingine angeweza kumfuata refari pale na kumzonga.
Naomba tunapozungumzia wachezaji wa timu wanakuwa na msimamizi wao. Kocha Ndaliagije tunamjua ni mtu wa aina gani. Yeye kwake
Etienne.
Yeye kwake discipline ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo kawajenga wachezaji kwa discipline. That's why huoni kwamba wameenda kulalamika au nini.
Inasaidia sana mtazamaji wa Azam Sports 2, kama nilivyosema hapo awali, at least wachezaji nao pia wawe wanasoma sheria, maana wanasema sheria 17, lakini wachache sana ambao wanapitia zile sheria, na maana mtu analalamika saa nyingine sikuwa off-side. Ukimwambia off-side ni sheria namba ngapi haifahamu. Na tuna mpango mkakati kabisa, Kipyenga cha Mwisho tunataka tupite kwenye timu zote tukatoe elimu kwa hao wachezaji. Mambo yake mazuri, utapata vitu vizuri naye pia ndani ya Kipyenga cha Mwisho. Lakini kwenye goli hilo hilo la Biashara, ama niseme lango hilo, kulikuwa kuna tukio jingine. Ukiacha hili la golikipa, hili kidogo lilikuwa lina kelele. Kwa nini lilikuwa lina kelele? Tuwe tukaliangalia hapa. Kazi lango hilo hilo, lakini dakika ni tofauti.
Dakika ya 34.
Dakika 34.
Au sio?
Wanashambuliwa tena Biashara.
Tena.
What happened? Kilitokea nini?
Hapa hii kitendo mimi kwa kweli Musa hakikunifurahisha. Alafu ni yule yule mchezaji mwenye jezi namba 3 ambaye mara ya kwanza alienda akaucheza mpira kwenye mikono ya nani
Ya goalkeeper.
Ya goalkeeper, naye amehusika tena hapa. Inaonekana ni mchezaji tegemezi katika upatikanaji wa magoli kwa upande wa KMC. Sasa nini hakikunipendezesha? Angalia tukio. Foul, hakika foul. Sawa? Lakini mwamuzi amesha hukumu
kwamba hii faulu iende ipigwe kuelekea lango la KMC.
Ndio.
Jezi namba 25 anafuata nini yule beki wa Biashara?
Ambaye ni team captain kama sikosei. Unaona? Anatoka hapa, anamfuata huyo, anamfuata huyo. Alafu unamkuta huyo mchezaji anamzuia huyo beki.
Asifanye hicho kitendo anachotaka kukifanya.
Bana, bahati mbaya hii. Sawa? Lakini anaenda anampiga na
goti.
Sawa? Musa, hii ni red card moja kwa moja. Hii ni kadi nyekundu moja kwa moja.
Haina haja ya kuonyeshwa kadi mbili za njano.
No. No. No.
Ni mchezo hatarishi huu.
Hii sio mchezo hatarishi. Tunapozungumzia mchezo hatarishi ni kitu gani? Yaani ile ambayo imetokea baina ya forward na goalkeeper.
Awali ile. Ndio.
Kwamba forward alikuwa anaenda kucheza ule mpira. Sawa?
Ndio.
Forward anakwenda kucheza mpira.
Hapo ndo mchezo hatarishi.
Lakini huyu anaenda kumgonga alikuwa anamzuia huyo forward. Au sio?
Ndio.
Kwenda. Kwa hiyo forward ikabidi aruke. Kwenye kitendo cha kuruka amemgonga goalkeeper. Ni foul, no doubt. It's a foul. Lakini kitendo cha huyo beki kwenda kumgonga kwa kutumia goti,
Na ni mtu kweli kweli, umeona huyo beki?
Hiyo maana yake ni kwamba amemshambulia. Sawa? Kwa hiyo jezi namba 25, angalia.
Hapo. Hebu hapo stopisha. Utuwekee kwa ukubwa ili tuone hapo.
Umeona hiyo? Yaani hakumpiga kwa nguvu lakini amempiga.
Mambo ya kickboxing haya.
Tap.
Akina Conor McGregor ndo wanafanya haya. Wanatumia sana magoti.
Unaona? Nini kimemfanya kwanza amfuate yule forward pale?
Tayari ni kosa.
Kwanza kilichomfanya amfuate ni kosa.
Amfuate.
Kitendo anachokifanya anampiga na nani hii na paja au goti. Tuseme paja, no, sio goti, ni paja. Sawa? That's violent. Kumbuka mechi ya nani? Mechi ya juzi kati hapa ya iliyowahusu Manchester United. Rashford alionyeshwa kadi nyekundu. Alienda kugusisha tu kichwa. Na ilikuwa dhidi ya Newcastle kama sikosei. Au sio? Vitu hivi havikubaliki kwenye nani? Havikubaliki kwenye
Na hapo umesema amemgusa kidogo, lakini unajua wachezaji nao wana matatizo yao au binadamu.
Kabisa.
Unaweza ukamgusa hapo hivyo, wewe ukaona ni kidogo, kumbe kwake ni athari kubwa, na akadondoka pale.
Kubwa sana. Kabisa.
Tukazungumza vitu vingine hapa.
Kabisa. Kabisa.
Haya, hii ni hatari sana na hili somo liwafikie pia wachezaji wote. Mambo ya kupigana viwiko, umempiga mwenzako kichwa, utakuja kuleta balaa, na hatutaki mabalaa yashatokea huko nyuma na hatutaki hata kukumbuka. Tuachane na hiyo mechi ya Biashara dhidi ya KMC. Twende kwenye mechi ambayo ilipigwa pale Sokoine jijini Mbeya, ambayo hii iliwakutanisha Tanzania Prisons dhidi ya Singida United. Nataka matokeo. Hatupo kwa ajili ya matokeo. Hapa tunakwenda kukuonyesha tukio, matukio.
Kalambo, wengi tunamfahamu, mmoja kati ya magolikipa wakongwe ndani ya TPL, aliweza kuonyeshwa kadi ya njano. Lalama Prisons wanasema wameonewa, hakustahili kuonyeshwa kadi ya njano. Nataka tuwaoneshe Prisons kwamba kweli alistahili au hakustahili hapa ndani ya Kipyenga cha Mwisho. Kazi kupoteza muda ni kosa
sana kubwa kubwa, kosa kubwa.
kubwa
Unapoteza muda for what? Lakini kabla hatujaangalia swala la kupoteza muda, kitu cha kwanza, jukumu la mwamuzi ni nini?
Mwamuzi wakati sasa pale.
Yoyote, mwamuzi yoyote.
Mwamuzi yoyote kati ya wale watatu.
Wa katikati, wa nani, wawili wa pembeni, yule wa mezani.
Okay.
Jukumu lao ni nini?
Kusimamia sheria 17.
Au sio?
Ndio.
Kusimamia sheria 17.
Sheria 17.
Sasa kwenye sheria 17, sheria namba 12 inazungumzia fouls and misconduct. Mchezo mbaya na tabia mbaya.
Ndio.
Sawa. Sasa mchezo mbaya tunasema umguse mtu kwa bahati mbaya, umguse mtu kwa kukusudia, umguse mtu kwa nia ya kumuumiza, umefanya kosa ya kumgusa. Kumgusa tu sio kosa, ile mumegusana hivi sio kosa, lakini kuna vitu ambavyo tunavitazama tunapozungumzia penalty box. Penalty box ni eneo maalum kwa ajili ya goalkeeper.
Ndio.
Sio afanye anavyotaka, lakini kuna faida za ziada goalkeeper anapewa. Hapa Aaron Kalambo, angalia anachoenda kufanya. Cross hiyo, kaenda kaucheza ule mpira, kaenda kaudaka mara ya kwanza, mpira ukamtoka. Sawa.
Lakini kama wakati anataka kudaka kuna mmoja alipiga hakumuumiza mkono.
Sasa ule mpira baada ya kumtoka, nini kilichotokea?
Ndio.
Akanyosha mkono kutaka kumiliki mpira kwa mkono mmoja. Sawa.
Mwamuzi huyo
Pause. Subiri basi Musa, subiri, subiri.
Kijana nilikutana naye Karume, nataka nikwambie kwamba salamu zake. Anaitwa nani?
Nadim.
Nadim, nilikutana naye Karume akaniambia sijaona mkinichambua kwenye Kipyenga cha Mwisho. Nikamwambia tukio lako halijafika.
Anakuwa na haraka. Nadim.
Nikamwambia usio kwamba tunachagua, likitokea tunakwenda nalo.
Nadim, Wala hatukuambii.
Wala hatukuambii.
Sasa leo hatujakwambia, tunakuchambua.
Sasa nilipomuona hapo nimecheka sana.
Unasikia?
Ndiyo.
Nadim leo tunamchambua na hatujamwambia kwamba tunamchambua, lakini tunamchambua. Sasa ni hivi.
Mwamuzi kijana kuliko wote.
Bila shaka, bila shaka, bila shaka, bila shaka.
msimu huu.
Hapa kitu ambacho tunatakiwa kumwelewesha. Kalambo alipoenda kukamata ule mpira
Wakati tu ile shambulio la kwanza linapelekwa langoni.
Yes.
Okay.
Yes. Ngoja tu tuliweke vizuri. Tukio lionekane ni kitu gani tunachokizungumzia, au sivyo?
Nadhani ungelianza pale mwanzo.
Hapana Sheikh, hapa hapa. Hapa. Hapo hapo. Sawa.
Aliukamata ama aliucheza?
Anafanya jitihada ya kutaka kuukamata huo mpira.
Ndio.
Aaron Kalambo. Anataka kuukamata kwa kutumia mkono mmoja. Kuukamata kwa mkono mmoja, ule mpira bado uko mchezoni kwa sababu chini uko kwenye ardhi, alafu kuumiliki alitakiwa awe ameukamata kwa kutumia mikono yote miwili.
Mikono miwili.
Pale ndo anaumiliki.
Hivi akiuzuia na miguu miwili bado hajaumiliki.
Lakini dangerous play, anahatarisha usalama wake.
Akizuia na miguu miwili.
Yes.
Oh, okay.
Yes. Sawa. So kwa maana hiyo hapa kuna huyu forward wa Singida anaenda kucheza huo mpira.
Ndio.
Sawa. Sasa hii bado mimi sio topic yangu. Mimi topic yangu ipo hapa. Hii shuti inapokuja.
Mpira ulipopigwa, hapo.
Sawa, eh? Hapo. Nani anamiliki mpira hapo?
Kalambo.
Tuanze ile kazi yetu, au sivyo? Wamevaa, okay. Kalambo tunamwekea
Rangi nyeusi, golikipa.
rangi nyeusi. Sawa.
Nyuma.
Hapa.
Hapo.
Anayemiliki mpira
namba 1.
Sawa. Halafu tuna
mabeki wa Prisons,
mimi namtaka huyo forward wa Singida.
Wa Singida.
Hapo yuko katika movement ya kutaka kwenda kucheza ule mpira. Mpira ambao umeshamilikiwa na nani?
Na golikipa.
Kalambo. Sawa. So kinachotokea ni kile kilichotokea kwenye mechi ya Mara.
Mara Biashara kule.
Au sivyo?
Sawa sawa.
Goalkeeper alishaumiliki mpira. Nini kilichofuata? Baada ya huyu bila shaka ni nani?
Habib.
Habib. Habib.
Nataka kuniambia Habibu alimwingilia hapo katika huo mchezo kwa sababu anaonekana kama ameruka yeye mwenyewe tu anaonekana kuutema. Hakuweza kuudaka vizuri. Sioni kama Habibu aliweza kuingia katika huo mchezo.
Nataka tujitosheleze. Sawa. Unaona hapo? Collision ipo. There is a collision.
Kati ya Habibu na golikipa.
Yes. Sawa. Collision ipo. Amemgusa. Sawa. Hapa collision ipo. Amemgusa, yani huwezi ukasema kwamba kwa jinsi Kalambo alivyoudaka ule mpira Habibu hakumgusa kabisa, kamruka moja kwa moja. Hapana, mimi hiyo haini. Unaona? Kwa hiyo ile disturbance ya Habibu inawezekana imesababisha ule mpira kumtoka Kalambo. Sasa angalia nini kilichotokea baada ya hapo. Sawa. Nadim anamfuata nani? Anamfuata Kalambo. Anaenda kuongea naye. Lakini angalia jinsi anavyoongea naye. Ongea naye ni kama anampinga. Anampinga. Halafu kitu kimoja nilichokipenda hapa kwa Nadim, hakuwaita madaktari.
Akawatoa.
Yes. Hamruhusiwi kuingia bila ruhusa ya mwamuzi.
Yes.
Hamruhusiwi kuingia bila, lakini tuachane na hilo.
kuingia bila ruhusa ya mwamuzi.
Tuangalie source ya hii yote ni nini. Pale Kalambo alipoudaka ule mpira alafu akagongwa na Habibu, it was supposed to be a foul kuelekea Singida United. Ilitakiwa kuwa ni foul kuelekea lango la Singida United. Sawa. Yote haya yasingetokea. Sawa. Yote haya yasingetokea.
Na maana hata kadi ya njano isingekuwepo.
Isingekuwepo kama angeanza kutoa foul.
Lakini hiyo pia kuzongwa zongwa na wachezaji inakuwaje?
Sawa. Kuzongwa na wachezaji kuna vitu vingi kwamba wanamzonga for what?
Hawajakubaliana na maamuzi. Kwa hiyo unaruhusu tu wawe wanakuzonga zonga kwa sababu inaleta mazoea sana.
Unasikia? Unaambiwa unatakiwa kuwa source ya kuepusha haya yote. Angepuliza firimbi ya foul, haya yote yasingetokea. Kwa foul ipo haipo Musa?
Position yake iko wapi? Mmoja tunaongea tu foul lakini haonekani kwamba ipo kwenye position nzuri.
Kwa sababu ilikuwa ni cross.
Ni
Nadim alitakiwa kuwa nje ya nani hii. Alitakiwa kuwa somewhere hapa. Alitakiwa kuwa hapo. Sawa. So kama angekuwa hapa, hii tukio bila shaka angeiona vizuri.
vizuri.
Angeiona vizuri kabisa. So siwezi kusema kwamba position yake ilikuwa mbaya sana, no, but kutokana na rundo la hawa wachezaji, position hiyo kwake ilikuwa ingekuwa sahihi zaidi.
Sawa. Haya, tuache tukio hilo tena tukaangalie matukio ambayo Amerika ya Kusini huko Afrika ya Kusini kuna watu ambao wanajua sana zile chenga, wanajua sana kupiga watu kanzu. Sasa mtu mzima ukifikiria nyumbani una familia alafu unapigwa kanzu, lazima uweze kujizuia kidogo, ambia hata tafadhali bwana tusiaibishane. Na nilichokiona kwenye mechi ya Prison dhidi ya Singida United. Singida United walistahili kupata penalty Kazi. Penalty claim hapa tunaenda kuangalia.
Singida United walistahili kupata penalty au walistahili kupigiwa penalty?
Swali langu. I mean Prisons walistahili kupata penalty? Kafanyaje sasa?
Hajafanya lolote. Hajafanya lolote.
Sasa mbona mpira umebadilisha direction?
Hajafanya lolote. Hajafanya lolote.
Hand of God.
Maradona.
Maradona alipata sifa sana na mambo kama haya, lakini sasa huyu alikuwa anaokoa, alikuwa ashambulii.
Umeona bwana? Sasa hapa kuna vitu nataka tuna nini? Nataka umeniuliza position ya
Inakumbuka ilitokea Uhuru msimu uliopita. Uwanja wa Uhuru.
Sasa hapa Musa, umeona hiyo she? Nimekuwekea kabisa hapa, hatari hiyo, hatari hiyo she.
Unaikumbuka uwanja wa Uhuru msimu uliopita? 1-1. Shiza Kichuya na Yondani.
Mama yangu.
Unaikumbuka?
Bana ile ya mwaka jana bana, achana nayo. Musa, what is this?
Handball.
Clear.
Kabisa ameshika.
Very clear handball.
Yaani hapo ulipoweka hapo na ulipochora safi kabisa. Yaani haina ubishi. Na jambo la kwanza ambalo nimejifunza vizuri ni kwamba mpira ulibadilisha nini niseme direction, si ndio?
Yeah.
Uelekeo.
Yes.
Mpira ulibadilisha uelekeo. Kama hii kanzu ungekubali, ungekuja hapa, mshambuliaji angekuwa na nafasi ya kuja
Ungekuja kwenye mgongo wa defender.
Lakini ukawa umetoka.
Ulitoka yeye umeenda nani? Umeendaje nje? Sasa hapa Musa, mimi kuna kitu.
Tunamlaumu nani? Yaani I mean hatulaumu kose pase, lakini nani alistahili kutoa maamuzi? Position nimeona ya Nadimu alikaa sehemu nzuri, lakini kule vipi mwamuzi msaidizi anaweza kumsaidia kwa sababu
Okay, tuangalie position ya Nadim iko wapi hapo? Huyu hapa.
Tungeona wakati mpira umeelekea hivi.
Tuanzie mwanzo kabisa hiyo move ilipoanza.
Okay.
Sawa. Angalia position ya Nadim. Good position. Sawa. Anamuona mchezaji anayemiliki mpira.
Piga mpira.
Huu mpira unaweza ukaenda kwenye lango la Prison, unaweza, lakini hapo unataka kuja kwenye lango la Singida.
Singida.
Au sivyo? So, tuangalie nini kinachofuata. Nadim yuko wapi?
Iko nje kidogo.
Kuna kitu kinamzuia Nadim hapo?
Anaona vizuri.
Anything distracting him?
Hakuna hata mchezaji mmoja hapo ambaye anamzuia.
Hamna hata moja. Kwa hiyo attention yake yote ipo wapi?
Kwenye mpira.
Kwa maana hiyo kaiona hii tukio, au sivyo?
Na anakaamuru moja kwa moja iwe kona.
Sawa. Sasa
Lakini cha ajabu
mimi huwa napenda sana kutumia historia.
kibendera cha mwamuzi msaidizi kimeonyesha wapi?
Why? Why? Why assistant referee? The assistant referee will assist the referee in any incident the referee has not seen.
No, hebu rudisha hapo, kuna kitu hujanielewa kazi. Sitaki kumlaumu mwamuzi msaidizi. Kibendera chake kimeonyesha wapi?
Mama yangu, mama. Bwana, hiyo nilikuwa sijagundua.
Angalia wakati Nadimu anaonyesha kona, mwamuzi msaidizi anaonyesha ni goal kick.
Bwana, bwana. Mama, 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 mama. Bwana, mimi hiyo nilikuwa sijaiona.
Mwangalie hapo, utaona kibendera hapo.
Hii hapo. Ehe.
Unaona walivyotofautiana? Yule anaonyesha kona, huyu anaonyesha ni goal kick.
Mama yangu. Bwana, hii nilikuwa sijaiona mwanzo hii.
Yeah.
Bana, kweli rafiki yangu. Da, haya bwana.
Lakini ilienda kupigwa kona.
Kosa ya kibinadamu. Kosa ya kibinadamu. Ni kosa ya kibinadamu inatokea. Ila hii hapa Musa, mimi inanipa nani? Nadim anatakiwa kujenga tabia ya kujiamini. Nakumbuka kuna mashindano fulani pia alichezesha mechi ya finali.
Under 20 Uhai Cup.
No, sikumbuki vizuri ilikuwa ni nini, lakini kuna mechi ya finali alichezesha ilistahili kutolewa penalty na red card. Goalkeeper aliudaka mpira nje ya 18. Hakutoa huo uamuzi.
Messi ni under 20.
Sasa
Ilikuwa ni Dodoma.
maybe.
Yeah.
Kwa hiyo anatakiwa anani, anatakiwa kwa sababu hii penalty ingeweza kubadilisha matokeo ya hii mechi. Mechi iliisha kwa sare ya bila bila, au sivyo? Ingeweza kubadilisha labda matokeo
Ilikuwa suluhu hiyo.
and angetoa penalty ambayo inastahili kabisa, sio kwamba penalty ilikuwa haistahili. So kidogo anatakiwa ajirekebishe katika Jinsi anavyotoa maamuzi.
Okay. Salamu zako hizo Nadim, na naamini kwa sababu ni mtazamaji mzuri wa Kipyenga cha Mwisho utakuwa umeweza kupata mawili matatu. Lakini tukaangalie tukio jingine. Hii ilikuwa ni mechi tofauti na hiyo ambayo tumetoka kuangalia. Ilikuwa ni mechi kati ya Mtibwa Sugar na Mbao kutoka pale jijini Mwanza. Nini ambacho kilitokea? Labda nikujuze tu, wachezaji unaona mara nyingi mpira wakati unachezwa anajitahidi kumruka mwenzake asije akamuumiza. Lakini wapo ambao wanajua natakiwa niruke ila nafanya makusudi na mkanyaga. Ndio tukio hili ambalo tunakwenda kuliangalia hapa. Kazi, nakumbuka tukio kama hili lilitokea pia kwenye mechi ya msimu uliopita. Alikuwa ni Mohamed Ibrahim, sikosei.
Ilikuwa nani? Ilikuwa FA Cup dhidi ya Azam.
FA Cup kombe la shirikisho, Azam Sports Federation, yeah.
Yes. Ilikuwa dhidi ya Azam.
Tukashuhudia mtu kaonyeshwa kadi nyekundu.
Yeah. Nyekundu. Mtu alionyesha kadi nyekundu. Hii hapa Musa, yani hii sitaki kuliweka katika kundi la nani? Sitaki kuliweka kwenye kundi la bahati mbaya. Hii haikuwa bahati mbaya. Hii tukio, yes, kwa sababu amemfanyia matukio mawili mchezaji kwa wakati huu mmoja.
Alikusudia kwa wakati mmoja. Wakati firimbi ishapulizwa.
Yes. Unaona hiyo? Umeona hiyo?
Hapo amemchezea rafu afu akamkanyaga.
Hapo, alafu wakati anaondoka, sawa. Sasa kuthibitisha kwamba amemfanyia makusudi, naomba achana na picha hii hapa.
Hii mechi ilikuwa ni Mbao na Mtibwa.
Tizama tukio hili hapa. Angalia tukio hili hapa. Unaona huo mguu hapo?
Ametoa zile stendi zile kwa makusudi kabisa.
Unaona huo mguu hapo?
Mchezo hatarishi.
Yaani kabla hata hajaucheza mpira aliamua kwenda kumkanyaga mguu wa kushoto.
Akamuondoa.
Sawa?
Ndio.
Na baada ya kudondoka anamruka akiwa anatizama juu.
Na mguu kaukuja hapa pap.
Unaona? Pale pale.
Pale pale.
Ukiwa unajua kwamba kuna mtu yuko chini, mguu utaunyosha huyu kausimamisha pale pale juu yake, alafu akamshushia.
Mtu chini unaruka mbali zaidi. Yeah. Afu akaushusha.
This was a straight red card, Musa. This was supposed to be a straight red card ambayo labda alimwin na referee kwamba hapakuwepo na nani, hapakuwepo na tukio lolote hapo.
Haya, matukio yanatokea mengi sana uwanjani, lakini tayari tumekuonyesha matukio mbalimbali. Mechi hiyo ya Mbao dhidi ya Mtibwa Sugar inatupeleka katika mapumziko mafupi ndani ya Kipyenga cha Mwisho. Tukirudi hapa tutakwenda kuangalia matukio mengi sana. Najua una tukio unalisubiria kwa hamu sana. Ile shuti la Ndemla likagonga mwamba afu Mohamed Ibrahim akafunga. Lipo hapo, wala hata usiondoke. Hiki ndio Kipyenga cha Mwisho. Rejea tena mtazamaji wa Azam Sports 2, hiki ni Kipyenga cha Mwisho. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, nikujuze tu bado tunaendelea kuangalia matukio mbalimbali ambayo yametokea ndani ya Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara. Lakini pia usisahau kukumbuka kwamba El Clasico hii hapa, na wewe tunafahamu unaipenda sana La Liga Santander. Mimi binafsi ni mshabiki wa Real Madrid, wewe ni mshabiki wa FC Barcelona. Tutakuwa nayo kuanzia majira ya saa 4 asubuhi kupitia Azam Sports HD. Matukio yote hayo utaweza kuona mpaka pale mechi yenyewe itakapoweza kuchezwa. Star wa huku ni Karim Benzema, star wa huku ni Luis Suarez safari hii, kwa sababu hakuna Messi, hakuna Ronaldo, lakini utamu uko pale pale. Lakini tukaangalia sasa tukio jingine kwenye Kipyenga ambacho tumekuandalia ni tukio ambalo linamhusu Hamisi Jocelyn Tambwe, mchezaji wa Young Africans. Yanga waliweza kumenyana na Alliance katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Hamisi Tambwe akaambiwa, bwana, umeotea kwa sababu wewe una harufu harufu ya kuvizia vizia wewe, tunakujua wewe mviziaji wewe, hebu kaa pembeni hapo. Kazi saa nyingine tunakuwa unashaniambia kwamba wanamwangalia Juuko Murshidi Yondani, hawa wachezaji watacheza tu rafu.
Unaponzwa na hapa lazima
Sasa Tambwe naye ana kiharufu harufu cha Filippo Inzaghi, ile mentality ya kuotea sana. Kweli aliotea hapa?
Musa, we hapo bana una nani? Mi hapa mi sina cha kuongea hapa
Pasi kutoka kwa Rafael Daudi.
katika hii tukio kwa kweli. Unajua kuna vitu vingine mtu utapenda kuviongelea, sawa, lakini kuna vitu vingine huwezi ukaongelea,
Alikuwa offside ni Makambo.
sawa.
Kama hiyo pasi ya Rafael Daudi ingeenda kwa Makambo, wala ingekuwa haina utata.
Tuanze shughuli yetu, sawa she. Okay.
Unakuwa makini inapokuja swala la Yanga kwenye rangi.
Kila timu, sio Yanga tu. Kwa nini Yanga? Kila timu. Yani
Nyekundu kama unaikimbia hapo kwa Yanga.
hapana, kwa sababu sio rangi yao. Yanga hawatumii rangi nyekundu.
Sasa si kipyenga hichi.
Sawa, ni kipenga, tunampa mtu anachokistahili. Sawa.
Kwa hiyo Alliance
By the way, hivi unajua rangi sahihi ya Yanga?
kijani.
Njano, kijani. Kafanya utafiti. Next week mwanafunzi nakupa homework. Kafanya utafiti. Niletee rangi asili ya Yanga ni ipi?
Haya bana. Basi mimi ungenoga kama ungewapa nyekundu. Haya tuendelee.
Si wapi, si wapi. Okay, tunakuja.
Huyo ni mchezaji ambaye ndo amehukumiwa kwamba alikuwa kwenye offside namba 1.
Sawa. Mwenye mpira,
Ushatoka hapo.
ngoja tuiweke vizuri. Mwenye mpira tunampa namba 1.
Tumpa namba 1.
Sawa.
Aliopokea namba 2.
Sawa. Offset tuna judge muda gani?
Mpira ulipotoka kwa hiyo.
Kwa mwenzako. Sawa. Haya, tunakuja kuwatizama wachezaji wa Alliance. Goalkeeper wa kwanza. Oh, sorry. Takuwa nimekosea hapo. Tunakuja kwa Alliance sasa, sio? Alliance goalkeeper wa pili.
Ndio beki wa mwisho huyo kabla ya golikipa.
Kwa maana hiyo Tambwe is not offside.
Ndio. Na wala hayupo hata kwenye line pia hayupo.
Hayuko karibu, hayupo karibu na mstari wa goli la wapinzani kuliko wapinzani wawili. Sio? Wapinzani wawili tayari wapo. Defender pamoja na goalkeeper wake.
Na golikipa.
Sawa. So there was no offside hapa. Lakini baadhi ya waamuzi wasaidizi hawako makini katika hili.
Na hebu play hapo Kazi, kuna swali nataka nikuulize.
Katika
Hiyo tushaona sio offside. Hapo Tambwe alivyopokea huo mpira hapo. Stop hapo. Kama angeweza kutoa hiyo pasi kwa Makambo na Makambo kufunga, ingekuwa ni offside ama sio offside?
Yes. Okay. Musa. Musa.
Hapo Tambwe tuseme ameupokea, refari hakumhukumu kwamba yuko offside. Anaingia kushambulia.
Nataka pale Tambwe anapopiga huo mpira.
Upiga. Ndio.
Hapo ndio anaopiga mpira. Sasa katika position hii kati ya Tambwe na Makambo, nani yuko mbele?
Tambwe
Tambwe yuko mbele.
ndio yupo karibu na golikipa.
Ina maana Tambwe pale yuko mbele, ana wapinzani wangapi?
Ana mmoja tu.
Ana mpinzani mmoja, lakini pale ana mpira.
Ndio.
Tunasema kwa karibu zaidi na mstari la goli la wapinzani kuliko either wapinzani wawili au na mpira. Kwa hiyo Tambwe hapa mpira alikuwa nao.
Sawa.
Sawa. Baada ya Tambwe kuupiga huo mpira, mpira unaenda kwa nani?
Kwa Makambo.
Goalkeeper anaucheza. Makambo alikuwa na uwezo wa kuwahi bila shaka ule mpira.
Kwa angefunga Makambo ingekuwa ni goli halali.
Ingekuwa goli.
Mimi siangalii scenario ya golikipa kuucheza. Tufanye ameweka tu cross ama mpiga anakuja anamalizia ni goli halali.
Ameweka tu cross, ni goli zuri kabisa.
Kwa nini nimeuliza? Nimeona kwa siku za hivi karibuni watu wengi wanalalamika ni offside, walikuwa wawili, kwa nini amempasia
Hata wakiwa wote 11. Nini?
goli?
Hata wakiwa wote 11, as far as mpira uko mbele, au sivyo? Pale hamna offside. Offside tunahukumu, tunaanza kutazama pale Initial pass inapotolewa kwa mchezaji wa kwanza kwenda kwa mwenzake, yule anayeanza kupokea ule mpira, je, alikuwa kwenye nafasi ya kuotea? Kama hayupo kwenye nafasi ya kuotea, hata wakiwa wote 11 alafu nyewe wote mmebaki huko juu, funga goli turudi kati.
Haya bwana, ukistaajabu ya tambo utaona ya Meddie Kagere. Meddie Kagere, mshambuliaji huyo wa Simba, naye aliweza kuhukumiwa kwamba yuko offside ama kwamba aliotea. Na hapa tunakwenda kuangalia katika mechi yao hii ni dhidi ya Stand United ambayo pia nayo ilichezwa Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Ni kweli naye pia alistahili kupewa, ampata ile fair judgment au kuna makosa aliweza kutokea? Tupeleke kwenye hili sasa. Lile tumeshaliona kwamba lilikuwa halina utata.
Shehe wangu, goli nzuri kabisa, sio?
Golikipa kwani limeingia?
Kwani haikuingia?
Haikuingia. Si imetoka huko.
Musa, Musa, hebu subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza tutizame.
Sio Okwi anaweka. Mohamed Makaka. Nadhani hii performance yake bora kabisa leo kuishuhudia.
Wallahi yani,
Unajua unaweza kufungwa goli 4 afu kama man of the match.
of course ipo sana, kwa sababu ulistahili kufungwa labda goli 7, 8, unaokoa unaokoa, lakini inashindikana.
Yaani unafungwa goli 4 afu wewe ndio mchezaji bora. Na au 10.
Sawa, okay, hapa okay, hapa tunatumia rangi gani? Emmanuel Okwi
Ambaye ndo ameupiga mpira kwa kichwa.
anaupiga mpira, sawa.
Kwa hiyo ushamtoka huku unaenda kwenye lango la mpinzani.
Sasa wakati mpira ulipopigwa na Emmanuel Okwi, Meddie Kagere
Ipo kwenye sehemu ya kuotea.
hana wapinzani wawili wala mpira, vyote viko nyuma yake.
Ndio nyuma yake
Kwa hiyo obviously
aliotea.
hii ilikuwa offside. Obviously hii ilikuwa offside.
Offside.
Sasa unataka tuangalie kama mpira uli
Goli? Maana hapo ilifanya niwaze kwamba tunahitaji goal line technology. Ile teknolojia hapa niliitamani sana.
bado hapo, bado mpira hujavuka huo.
Tuonyeshe. Wewe ndo mwalimu.
Ndio hiyo hapo, ndio picha yetu hii hapo.
Bado sikaucheza huo. Katikati hiyo kwenye line. Hebu ikuze tuone hapo kwenye
Musa, hii unahitaji nani?
I wish ningepata vipimo zaidi.
Musa, hii bado unahitaji kipimo. Ukitaka kupata kipimo, angalia nani Mohamed Makaka yuko kiasi gani ndani ya goli, mwili wake, sawa.
Mwili wake ule.
Alafu angalia mkono wake ulivyonyoka, unaona yani, yes, unaona kabisa kwamba uko usawa wa kwenye nyavu huko, lakini ni offside.
Na usawa wa ile post uko yani, Haihitaji hata kujadiliwa.
Hatutaki kujadili
Haya, hiyo ni mechi kati ya Simba dhidi ya Stand United. Lakini katika mechi hii kulizuka mjadala mkubwa, najua ndio ulikuwa unausubiri kwa hamu. Rebound ina offside. Mpira ugonga mwamba kuna offside. Maswali yamekuwa ni mengi. Mimi nimepata maswali mengi sana na Osman Kazi pia akiweza kuulizwa, lakini hapa leo tunakwenda kutatua jambo ambalo ni zito kweli kweli. Said Ndemla alihusika kwa kupiga shuti kagonga mwamba. Kurudi huku ikamkuta Mohamed Ibrahim ambaye alimalizia. Ni offside ama sio offside? Unasemaje mtazamaji? Kazi yako hii. Mimi nimletee mwenye shughuli yake Osman Kazi. Sio mara moja tunaangalia matukio kama haya kwenye Kipyenga kwamba mpira ukigonga mwamba mwamuzi anaamua ni offside. Imekuwaje hapa kwenye tukio hili ambalo limehusisha Mohamed Ibrahim?
Offside.
Clear.
Very clear offside. Sio?
Haiwezi kuwa offside. Angalia hapa wakati mpira unamtoka Ndemla mguuni kwake.
Ngoja nikuchore mstari kabisa Musa.
Hapo namuona Emmanuel Okwi,
Kwanza naomba tudili na mpigaji.
Saidi Ndemla mwenyewe.
Sawa. Halafu tudili na Emmanuel Okwi, Meddie Kagere.
Okay.
Sawa.
Na alikuja kunufaika nao.
Halafu yes.
Tungempa namba naye, alikuja kunufaika nao. Mohamed Ibrahim. Yes.
Sawa. Halafu tuwape
Mabeki wa Stand United.
sawa
Na yule kule watatu.
na huyu. Sawa. Alafu no.
Ukiangalia hapo kwa mujibu wa mstari kazi hapo mpaka unamtoka Ndemla, kumbe hata angekuja kufunga Emmanuel Okwi hakuwa kwenye offside. Anakimbia.
Sawa.
Ndio.
Mwamuzi msaidizi nimempa namba 1. Mpigaji wa mpira nimempa nyekundu namba 1. Wachezaji ambayo kidogo tunaweza tukasema walikuwa kwenye nafasi ya kuotea, ambao pia hawapo kwenye nafasi ya kuotea, Emmanuel Okwi na Meddie Kagere, namba 2 na 3 kabisa kabisa.
Na mimi pia awali nilivyoangalia niliwaona wako offside. Yaani nilijua tu hawa wako offside.
Hii ndio uchawi wa libero. Libero haimwachi mtu salama. Unawekewa libero, unafanyaje? Unakuwa exposed kwamba je, kweli kulikuwa na mchezaji ameotea? Obviously hapakuwepo na incident yoyote ya offside hapa kutokana na beki tuliyompa namba 3. Sawa. Kwa maana hiyo hii
Goli zuri kabisa
ilikuwa ni goli zuri ambayo naweza nikasema movement
ya mwamuzi msaidizi ndio imeharibu hapa.
ya mwamuzi msaidizi ndiyo iliyomchanganya. Na kwa nini ilimchanganya? Unajua Musa, naomba
Kwanza kazi samani, alistahili kusimama au alikuwa sawa wakati anakimbia?
alikuwa sahihi kabisa. Ndio hicho ninachokuja kusema kwamba kitendo alichokifanya hapo ni kutokana na kuanticipate alichokuwa anaenda kufanya Ndemla.
Ndemla.
Ndemla alikuwa anaenda kushoot, na kushoot kwake huyu referee Haji alikuwa ana anticipate kwamba hii shoot ya Ndemla inataka kwenda wapi. Ikienda golini tuiachie iende golini, sawa. Huu mpira kama ingegonga post, sawa, kama huu mpira
Ndio. Mwamba au mtambaa wa panya huo.
ungegonga mtamba wa panya,
Na ambao uligonga.
yes, alafu ukagonga chini, sawa,
Ndio. Kwenye mstari wa kuamua kwamba ni goli au sio goli.
inge nani, referee msaidizi angetakiwa kunyosha kibendera.
Ndo angeamua.
Kwa hiyo alikuwa sahihi kutaka kuondoka ili awai kuja kuangalia hii tukio, lakini kwenye kuondoka akajichanganya, akasahau kwamba hapakuwepo na mchezaji aliyeko.
Sawa sawa. Ambaye ameotea.
Yeah. Kwa hiyo vitu kama hivi Musa, huwezi, tutasema okay sawa, ni amekataa goli zuri, utamlaumu, lakini anatakiwa kupewa nafasi nyingine. Anastahili kabisa kupewa nafasi nyingine.
Na nimeshaona Omande Chama na kamati yake wamemuondosha kwenye mechi za ligi kuu.
Sasa hiyo Musa, kidogo mimi inanipa ukakasi. Kwa sababu gani?
Ndio.
Kama unamuondoa Haji Mwalukuta kwa kosa hili hapa, kuna waamuzi wengi wamekataa magoli ya nani, magoli ambayo ni sahihi, alafu hakuna action inachukua. Sasa hii inajenga Inajenga.
Na kupitia kipindi cha radio 107.3 UFM ndani ya ULive tulifanya mahojiano na Umande Chama.
Yeah.
Anasema alikuwa na orodha ya waamuzi 240 na lakini wamepungua sasa hivi wamebakia 88 kwa sababu wanafanya sana makosa, kwa hiyo yeye anakata tu.
Ndio.
Anakata tu.
Lakini kuna wengine wamefanya makosa na hawajakatwa. Wapo. Wapo. Wamefanya makosa na hawajakatwa. Sitaki kuwataja.
Haya, tukio la Mohamed Ibrahim kwenye mechi hiyo ya Stand United ilikuwa ni goli halali kwa mujibu wa Osman Kazi, na anasema Libero haidanganyi. Tumeshuhudia hapo likiweza kuonekana, na nikujuze tu kwamba mchezo huo ambao ulichezwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Simba aliweza kuibuka na ushindi pamoja na yote hayo kuweza kutokea hapo. Nikukumbushe tena mtazamaji wa Kipyenga cha Mwisho ni Oktoba 28. Oktoba 28. Tumia neno Jumapili pia utakuwa ni sahihi. Ni moja kati ya mechi ambazo zitapigwa, dunia nzima itasimama kuweza kuutazama mchezo huo. El Clasico, Real Madrid FC Barcelona. Barcelona Real Madrid. Nani atakayeibuka na ushindi? Ni kuweza kusubiri, lakini wewe una nafasi ya kwenda kuvaa jezi ya Real, kwenda kuvaa jezi ya Barcelona, kuingia uwanjani na kuweza kuwaonyesha umwamba katika uwanja ule wa Mbagala. Kuna namba ambayo inapita hapo chini ama nambari hizo mbili ambazo zinapita, tuma picha yako, sema unaitwa nani, alafu sisi tutajua tutakuweka wapi siku hiyo katika uwanja wa Mbagala Zakhem. Tuendelee na matukio yetu kwa siku ya ndani ya Kipyenga cha Mwisho. Mara baada ya kuangalia tukio hilo la uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, kuna tukio kubwa ambalo lilitokea kwenye mchezo kati ya JKT Tanzania dhidi ya Azam FC. Hili ni tukio ambalo lilisababisha ama lilipelekea mchezaji wa Azam FC kuonyeshwa kadi nyekundu. Kila nikilichekecha kama silielewi mimi mwenyewe. Kazi iko hapa kwa ajili hiyo. Kadi nyekundu kwa Enoch Atta Ajay. Tena straight, hana hata kadi ya njano.
Yeah.
Kafanya nini?
Violent conduct tunaweza tukasema kapiga.
Amempiga.
Okay.
Si rafu ya kawaida tu.
Ipi sasa rafu ya kawaida?
Sio aliocheza.
Hii.
Hapo. Wangapi wanacheza hivyo naonyesha kadi nyekundu?
Subiri, subiri Musa. Ipi wewe unayoizungumzia kwamba
Hiyo ilisababisha uonyeshe kadi nyekundu?
Ni ipi?
Yaani imekuwa kali kiasi hicho mpaka kuonyesha kadi nyekundu?
Ni ipi Musa? Foul hii?
Hiyo hiyo. Pa.
Hii.
Kadi nyekundu ya nini hapa?
Stop. Stop, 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 stop. Stop. Hapa. Okay. Nani anamiliki mpira hapo Musa?
JKT.
Hata yuko sehemu gani hapo?
Nyuma, akijaribu kumzuia.
Nyuma. Anajaribu kumzuia kwa nyuma? Okay. Kama kweli anajaribu kumzuia, anafanya nini hapo hata?
Anamsukuma.
Kwa hiyo what is that?
Pushing.
That is a foul.
Pushing, yeah.
Pushing is a foul. Sawa. Naomba umtizame
Mwamuzi
referee. Macho yake yako wapi?
Kwenye tukio hapo.
Na hayuko mbali kihivyo na hiyo tukio.
Ndio.
Sawa. Kwa nini haya position yake ile position naye kwake ni sahihi? Kwa sababu gani? JKT walikuwa wanashambulia kwenda juu.
Hapa shambulizi lilikuwa linaenda wapi?
Azam. Waliokuwa wanamiliki mpira hapa ni JKT.
Ni JKT, lakini karibia na lango lao, sio karibia na lango la Azam.
Wako kwenye nusu yao.
Okay.
Sawa. Kwa hiyo shambulizi lilikuwa linaenda upande wa pili kwenye nusu ya Azam. Hata alikuwa anashambulia kwenye lango la nani? Alikuwa anashambulia kwenye lango la JKT. Sawa. So baada ya kucheza hii foul, Baada ya hata kucheza hii foul, kilichotokea referee Mahagi kapuliza firimbi ya foul. Mtizame. Naomba utizame. Unaona mkono wa referee?
Kashaamua kwamba hii ni foul.
Amefanyaje?
Amepuliza
Kapuliza firimbi ya foul.
kuhukumu lile tukio ambalo limetokea hapo.
Umeelewa eh? So baada ya kuhukumu, kinachotokea
Mchezo unaendelea.
hata ameendelea kwenda na mpira, na wakati anaenda unaona anabadilisha mwelekeo wake, haendi tena kwenye mpira, anamfuata mchezaji, kisha ana
Mpira. Huyu mchezaji naye alikuwa anafuata nini wa JKT? Kwani si alishasikia firimbi?
foul.
Firimbi zilishapigwa?
Foul. Foul kuelekea wapi? Foul kuelekea wapi?
Azam FC.
Kwa hiyo hatenda kutaka kurudisha mpira sehemu foul ilipotokea.
Alikuwa anaonekana kama naye yupo kwenye mchezo, yani kama naye hakusikia.
Alikuwa kwenye motion. Sawa? Okay. Alikuwa kwenye motion, lakini kitendo hichi hapa. Kitendo hichi hapa. Hii. Baada ya foul ishahukumiwa, alichokifanya hata ndicho kile alichokiamuru referee hapo, kwamba hata alimpiga. It was a slight kick.
Lakini nishapuliza firimbi.
Slight kick. Nini? Ilikuwa ni teke dogo, lakini ni teke. Nini?
Teke.
Teke dogo, lakini ni teke. Au sivyo? Kwa hiyo hicho ndicho kilichomsababisha hata kuonyeshwa kadi nyekundu. Mimi mwenyewe jana mwanzoni sikukielewa, lakini baadaye nikaja nikaeleweshwa. Bana, yule jamaa angalia pale, baada ya firimbi ya referee
Alifanya nini?
alimpiga teke mchezaji wa JKT.
Na
Kuja kuangalia ndio nika
kadi nyekundu ya straight ni mechi mbili.
yeah, kwa sababu hii inaingia katika tukio la violent conduct. Ni mpira haupo mchezoni, referee alishausimamisha. So
Alikuwa sahihi.
it's a little bit harsh, lakini ndio hivyo tena.
Haya bwana, haya yalitokea pale Mbweni katika uwanja wa JKT Tanzania, lakini natumai umeweza kuangalia matukio mengi sana. Labda unajiuliza vipi matukio mengine yako wapi? Juze tu kwamba tutakuja na matukio mengi sana wiki ijayo pia hapa ndani ya Kipyenga cha Mwisho, ikiwemo goli la Adam Salamba. Kazi kionjo labda kidogo tu tuonyeshe.
Hapana Musa. Adam Salamba baada ya muda mrefu amefanikiwa kufunga goli, lakini katika haya magoli matano ambayo Simba waliweza kuyapata dhidi ya Alliance, kuna goli moja,
Ndio. Kuyapata dhidi ya Alliance. Goli moja.
kuna goli moja lina kasoro. Sasa hilo goli moja lenye kasoro mimi nakaribisha kupitia namba hiyo hiyo ya kujisajili. Wanaweza wakatuambia moja kati ya magoli matano ya Simba yana walaki ndani yake ni goli lipi? Sawa, haya majibu yake mimi nitakuja nayo wiki ijayo pamoja.
Mimi nitavaa jezi yangu ya Real Madrid siku hiyo. Wewe utakuwa Barcelona, kwa hiyo mashabiki wa Kipyenga cha Mwisho watakaochagua, lazima uwe timu hiyo tu.
Kwa nini unanichagulia mimi Barcelona, Sheikh? Mimi ni team CR7, Sheikh.
Basi itabidi uende juu, lakini kwa hili inabidi uwe Barca, mimi niwe Real.
Mimi ndio nitakayevaa Madrid. Wewe vaa Barca.
Ushindi nauona kabisa huku.
Ndio. Sawa. Kwa hiyo mimi ndio wa kufungwa? Acha zako dogo.
Inabidi upigwe tu.
Acha zako. Hakuna.
Haya, asante sana Osman Kazi kwa uchambuzi huo makini kabisa ndani ya Kipyenga cha Mwisho. Natumai umeweza kuburudika sana mtazamaji, na kama tulivyokuambia tutakuja na matukio mengi sana. Moja kati ya matukio hayo ni mechi ambayo iliwakutanisha Simba dhidi ya Alliance. Mimi naitwa Musa Kawambwa, nikukumbushe tu kuendelea kutazama vipindi bora vya Azam Sports 2, kwani kitoka Kipyenga cha Mwisho vinakuja vipindi vingine vizuri kabisa. Nikutakie siku njema na alamsiki.